Mimi napenda kuhadisia story kwa sababu naamini story ni vitu ambavyo kama hakijatokea kwangu kimetokea na wewe. Sasa kuna kipindi kama Arusha mlikuwa mnafahamu kulikuwa kuna joto sio mchezo. Yaani ile joto lilikuwa linakushika haswa. Yaani unakuwa unalala, unaamka unapumzika. Unalala tena, unaamka unapumzika. Kwa sababu mpaka mbu alienda likizo, joto ni kali jamani. Sasa kile kipindi kama mnakumbuka ndio kipindi walikuwa na mgao wa umeme. Either mkiwa na umeme mchana, usiku hakuna. Usiku mkiwa na umeme, mchana hakuna. Sijui mnakumbuka hicho kipindi, ni juzi juzi tu bwana, sio mbali. Sasa mimi nikatengeneza kitabia kwa sababu sisi kule kwetu mchana kulikuwa kuna umeme, usiku ndo hakuna. Sijui mnanielewa jamani. Kwa hiyo mimi nikawa nimejijengea utaratibu, naoga usiku, kile kipindi hamna umeme, afu naoga nje. Jamani sijui mnanielewa. Oga nje. Chai oga nje. Ule unamwaga maji ya moto kabaridi kanarudi. Unamwaga tena kabaridi kanarudi. Sasa hiyo siku nahisi TANESCO walinipimia. Wakasema huyu mpumbavu leo lazima tumdhalilishe. Basi saa 12 imefika jioni ile mwa umeme umezima. Nikasema si haya hapa muda wangu ulikuwa kama kawaida. Nikasubiri kwanza ifike saa 2 kwa sababu kule ninapokaa kukiwaga ni giza, ni giza kweli. Unaweza ukavua nguo ukapita barabarani na watu wasikuone. Comfortable kabisa. Ikafika saa 2 nikatoa maji yangu nje. Haya hapa. Kitanzania kama mnafahamu, huwa tunaanza kuosha kichwani. Unaanza kwanza kupaka sabuni kichwani. Si ndio si wote au ni mimi tu? Tunaanza kupaka. Sasa nimepaka povu langu, nimeshapaka na macho kwamba sioni chochote muda huo. Sisubutu kufungua macho mpaka nikatishe maji, si ndio jamani? Ile nimeshapaka povu langu, nimetulia, nikasikia huo. Sasa shida sio huo. Shida ni ninapoogea. Sasa baada ya sekunde 2 hivi na robo nikasikia Mungu wangu. Unajua hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ikabidi niamshe mkono huku juu ndio. Huku ndani kuna wadada. Na wadada tukubaliane kitu kimoja. Ukiwa single, huna mtu. Hakunaga mtu anakuja. Hakunaga mtu anakusumbua. Yaani utatongozwa na kichaa labda. Watu wenye akili zao timamu, da kufuati. Hakunaga. Pata mtu. Yaani umeshaamua kupata mtu wako mmoja wa ovyo ovyo, umeamua kukubaliana naye. Ndio wanaanza kuja wale jamaa ambao wana kila kitu ambacho boyfriend wako hana. Twende tu taratibu. Unakuta hiyo kijana wako uliyemwonea huruma ana sauti ni nyembamba, ukikaa naye ndani mkiongea wewe unaonekana wewe ndio nono. Umeona? Umeshaamua kumkubalia na mapungufu yake hayo hayo. Linatokea lipumbavu mzee, mtoto mzuri mama. Yaani kiasi kwamba akiongea nyoka anatoka pangoni. Kwa hiyo akikufuata, ile akikufuata anataka kutongoza, akwambia mtoto mzuri anakuaje? Unasema oh, Mungu wangu nilishamkubalia mzee mjinga. Hujakaa vizuri unakuta kijana wako ni mwembamba. Mnaniona mimi ni mwembamba kama fimbo. Akisubutu kuvua nguo apite barabarani, hamtakaa mle nyama tena. Hapa kifuani mpako ni mnaweza mkacheza hata draft hapa. Hakuna kitu, ni kweupe. Ile unamvumilia na mapungufu yake, umekubaliana na hali, baby mimi na yeye tutakufa kuzikana.
Anatokea mpumbavu hapa na mlima Kilimanjaro, hapa na mlima Kilimanjaro, katikati kuna bonde la Ufa. Ana uwezo wa kuchezesha haka kamoja, haka kamoja, akakaacha. Anakufuata, amefungua kashati mpaka hapa, akavaa kale kacheni kametumbukia kwenye ule mbele, anakwambia mtoto mzuri mimi. Haya, utakaa vizuri, unakuta kijana wako ana kichwa ni mkubwa kama lako, hana hata ndevu moja. Yaani akikaa hivi utasema niende.